Kwa mimi niwaombe watu wachache wanaoendesha harakati wasiwaasili wafugaji. Tunafika mahala serikali inakiona hiki chama kama cha wababaishaji hivi, na ndio maana inashindwa sasa kuwa inashughulika na masuala yetu. Ukipeleka na kuambia hawa nao wamekuja wanafanya harakati, wafanye nini? Turudini tuendeshe chama kwa misingi ya katiba na kuheshimu sheria za nchi.
Maeneo ya malisho, utakuta maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho ya wafugaji, wakulima nao wamekwenda wamelima. Sasa utakuta kwamba tunajikuta tunaingia kwenye migogoro. Kumbe inatakiwa maeneo yale yatengwe kwa maandishi na yatangazwe kabisa kwamba kuanzia eneo hili mpaka eneo hili kwa ekari fulani ni maeneo kwa ajili ya wafugaji, lakini maeneo yale yawe ni maeneo bora kwa mfugaji. Tusio tunapeleka wafugaji maeneo ambayo hamna hata nini, hamna hata maji. Yale maeneo ambayo yana malisho, lakini pia ni maeneo ambayo yana maji.
Lingine wizara, nije kwenye masuala ya wizara ya mifugo kwa sababu wako hapa. Naomba niwashauri watu wa wizara ya mifugo, muwe na nyinyi imara. Sisi watu wa Morogoro tunateseka sana. Juzi tu mtu mtendaji wa kata anafungia ng'ombe kwenye jumba lile la kuwekea mazao, mnahitaji gala godown. Mtendaji wa kijiji anafungia, ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Mwaya huko Ulanga. Ndio maana sisi Morogoro tuko active sana kwenye chama hiki, na umeona wajumbe wa kamati tendaji wako wawili, kwa sababu watu wa Morogoro walikuja wengi. Mimi nilipiga simu kwa afisa mifugo wa wilaya ya Ulanga, ndiye ameenda kuwatoa hao ng'ombe. Ng'ombe unaweka kwenye gala chakula.